Jumanne tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 3 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga wahaha kusaka kocha, wanachama wataka uongozi uwajibike, wahoji iliko kamati ya utendaji. Zabuni ujenzi wa uwanja Dodoma kutangazwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Prisons watamba kutibua sherehe ya Simba. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Simba Prisons mechi ya kisasi. Buswita aelezea sare yao na Yanga. Klopp asikitika vipigo vya Liverpool. Na habari nyingine nasema matokeo mabovu chanzo cha Kaze kufukuzwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema kocha mpya Yanga moto. 18 idadi ya mechi Kaze alizoongoza akiwa kwenye kikosi cha Yanga. Tamasha la Serengeti kuboreshwa. Ludiva aamua kufungua genge. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mabondia wakongwe watoa neno. Boko watamba wamejipanga. Haya, na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije Maxime katika mizani Yanga. Mambusi mapema tu. Kaze asema subira ni ngumu kwa watu wengine, hivyo anaenda kujifua mbele. Simba ya pania 6 kwa Merek AS Vita CAF. Fernandes afunguka mazito penati. Habari gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Kaze hajutii kutemwa Yanga. KCB ya ilaza Gor Mahia Kasarani. Na Mnet yaleta neema kwa wazalishaji filamu Tanzania. 20 watinga fainali Miss Rwanda. Serikali ya wajia juu wasemaji wa klabu. Haya kurani tena basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi kubwa inasema mwisho wa enzi Yanga baada ya kumtimua kocha Cedric Kaze. Messi ampa imani Laporta. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema thank you and goodbye. Makocha 45 wajitosa Yanga. Mambo 7 ya mtoa mastaa watatu kufyekwa kazi ya Iva. Wanaoangaliwa kwenye usaidizi Yanga ni Adolf Richard na Ben Mwalala. Na gazeti hili na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ile top 4 ambapo Yanga anaongoza akifuatiwa na Simba, Azam kisha wakifuata Biashara United. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema ligi ya mabingwa Ulaya surprise nyingi. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Laporta arudi Barcelona kumbakiza Messi. Gazeti Burudani linapambwa na habari kubwa inayosema kocha mpya Yanga huyu Gomez, mbinu zake zazidi kuipaisha Simba kimataifa. Fernandes awalipua Man City ubingwa. Mastana Mungo waifuata kibabe Raja Casablanca. Habari nyingine nasema Kante zaidi ya mtu na nusu. Na habari nyingine nasema Harmonize Kajala gumzo kila kona. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inasema baada ya Kaze kutimuliwa mastaa hawa wanafuata Yanga. Yupo Nchimbi, Lamine Moro na Faridi Musa ndio wapo katika picha ya gazeti hili.
Kocha Simba aanika ishu yake na Morrison. Na habari nyingine nasema Fiston asema sisi ndio wa kulaumiwa. Simba waitumia Prisons kuisogelea Yanga. Na habari nyingine nasema Aussems atajwa Yanga. Mwambusi Maxime wakabidhiwa Rongo. Gomez avunja rekodi ya Aussems Simba. Gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana